Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Mungu muumba wanadamu wote wenye pumzi, ambao siku moja kila mtu tutasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu ya tuliishije duniani. Leo nina title nasema barakoa ndizo chanzo cha haya matatizo ya kupumua. Ndio chanzo cha haya matatizo ya watu wanaougua au wanaoteswa na tatizo la kushindwa kupumua. Wengine tumesikia taarifa wanasema wengine wamekufa kwa sababu ya hii shida ya kupumua. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu barakoa kazi yake, barakoa zilizoletwa kwa ajili ya Afrika, barakoa zilizoletwa kwa ajili ya Waafrika ni tofauti sana na barakoa wanazotumia wenzetu wazungu. Ni tofauti. Za wenzetu wazungu mbele zina kama kachujio fulani ambako kanachuja hewa, yani unapotoa hewa ile chafu unavuta hewa safi. Kwa hiyo wao barakoa zao zina chujio inayochuja, yani unapotoa hewa chafu inaenda moja kwa moja inaenda nje, lakini pia unakuwa na uwezo wa kuvuta hewa safi. Lakini barakoa zilizokuja huku Afrika ni barakoa ambazo zimesildiwa, yani ni barakoa ambazo zimesildiwa kiasi kwamba ukivaa barakoa walizotuletea wazungu, ukivaa zile, yani hazina chujio, hazina matundu, zile zimesildiwa, zimesilibwa kiasi kwamba unapotoa hewa chafu, hiyo hiyo hewa chafu naivuta, unaitoa hiyo hiyo hewa chafu alafu naivuta, na hiyo hewa chafu unavyoitoa na kuivuta inaenda kuathiri mfumo mzima wa mapafu. Ndio maana wagonjwa wengi wanakufa kwa tatizo hili la kupumua. Wanaita tatizo la kupumua, wengine wanasema korona, lakini najua ni athari zilizotokana na kuvaa barakoa walizotuletea wazungu. Kwa sababu bila kuvaa barakoa hizi hakuna ambaye atateseka au ataugua tatizo hili la ugonjwa wa kushindwa kupumua. Hakuna ambaye atateseka au atakufa kwa tatizo hili, kwa tatizo hili. Jambo kubwa, napenda ufikiri na uchakate kichwa kidogo, kwa sababu ukiangalia mafundi wanaotengeneza au watu waliobuni na kuunda gari, wamebuni na kuunda gari, walitengeneza ile gari, ndani yake kuna injini. Ndani yake kuna injini, ile injini imetengenezwa kwa mifumo mbalimbali. Ile injini imetengenezwa kwa mifumo mbalimbali ambayo mingine mifumo ni kwa ajili ya maji, mingine mifumo ni kwa ajili ya mafuta, mingine mifumo ni kwa ajili ya kutolea moshi. Na ukiangalia mfumo mzima wa gari hadi linakamilika kuwa gari, vinaendana sana na mfumo wa mwili wa binadamu. Ile gari nyuma kule kuna kitu kinaitwa exhaust. Ile exhaust kazi yake ni kutoa hewa chafu au kutoa moshi ambao unaiona sisi kwetu wanadamu ni pua. Unaweza ukishindwa kutumia pua, basi utatumia hata mdomo kutoa hewa chafu ambayo kwenye gari tunaitwa exhaust. Sisi exhaust zetu ni kama pua, ni kama pua, ni kama pua au mdomo kwa ajili ya kutolea hewa chafu. Sasa ukichukua tambala ukaenda ukazuia kwenye gari, kwenye ile exhaust ya gari, ukazuia ile gari isiwe inatoa moshi, isiwe inatoa moshi wala isitoe moshi wowote, ule moshi uwe unaishia ndani, lazima kutatokea athari, lazima kutatokea athari kwenye injini, kwenye injini. Lazima gari itaanza kupata shida ya injini na mambo kama hayo. Ndio hii leo hii tunakuta wanaovaa barakoa wengi, wanaovaa barakoa kama hawatakuwa wakipatwa na mafua yanayotokana na kuvaa barakoa, basi watakuwa wakipatwa na tatizo la kupumua, kwa sababu utaalamu uko wazi kabisa, utaalamu uko wazi kabisa. Na sijajua madaktari wetu wanasomea nini, kwa sababu mambo haya yako wazi kabisa kwamba kitendo cha mwanadamu kuvuta hewa chafu, kuvuta hewa chafu, kuvuta hewa chafu hakitamwacha salama. Yani ile hewa ambayo imeishatumika, achana na hewa ambayo imetumika huko nje ya mwanadamu. Hiyo hewa iliyotumika nje ya mwanadamu haina madhara sana, ina madhara ndio, lakini haina madhara sana ukilinganisha na hii hewa ambayo mwanadamu anaitoa mwenyewe alafu anaivuta mwenyewe. Hiyo ina madhara makubwa sana kwenye mapafu.
Na pengine ili tatizo la mafua au tatizo la korona, kama ni homa ya mafua, basi ni homa ambayo imetokana na kuvuta hewa chafu kwa muda mrefu, kwa sababu mapafu yanahitaji hewa safi. Mapafu yanahitaji hewa safi, na ndio maana ukijaribu kufuatilia ambaye alikuwa wa kwanza kuugua korona au kufa kwa korona alikuwa ni daktari. Alikuwa ni daktari. Na ukiangalia madaktari huwa wana kawaida ya kujifunika midomoni, muda mwingi wanakuwa na wakati wa kuvuta hewa chafu, ambayo hiyo hewa chafu ni lazima, hiyo hewa chafu ni lazima iende kuathiri mfumo mzima wa mapafu, mfumo mzima wa mapafu. Na korona ni homa ya mapafu, ni homa ya mapafu ambayo hiyo homa inatokana na kuvuta hewa chafu, hewa chafu. Mapafu yanahitaji hewa safi, na wanaopigia debe tuwe tunavaa barakoa, hao wanatutakia tupate korona bila hata kuambukizwa, yani kwa sababu kitendo tu cha kuvuta hewa chafu ambayo imetoka hicho kinaenda kuathiri moja kwa moja mapafu, hiyo inakuwa ni korona. Kwa hiyo unakuwa umezalisha korona mwenyewe. Hata ukichukua nguo yoyote ukaivaa mdomoni, ukawa unavuta hewa chafu hiyo hiyo unaitoa, unaivuta, unaitoa, unaivuta, unaitoa, utajikuta mwenyewe umeanza kuzalisha korona. Yani we mwenyewe umekuwa ni kakiwanda kadogo ka korona. Kwa hiyo wanaopigia debe sana tuwe tunavaa barakoa, tuwe tunavaa barakoa, manake wanapigia debe tuwe tunazalisha korona, kwa sababu korona ni homa ya mapafu, ni homa ya mapafu. Manake hiyo homa imetokana na kuvuta hewa chafu. Ile hewa chafu imeenda kuathiri mfumo mzima wa mapafu. Kwa hiyo hao watu wanaotuhimiza tuvae barakoa, tuvae barakoa, wanatamani na wanataka sana kila mtu awe na homa hii ya mapafu inayotokana na kukosa hewa safi kwa kuvuta hewa muda mrefu, hewa used. Jambo kubwa, napenda unielewe sana kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu apokee vitu safi. Yani kama ni kuvaa, avae vitu safi, ili huyu mwanadamu azidi kuwa salama, basi awe anapokea kila siku vitu safi. Ndio maana Mungu mwenyewe kaumba hewa katika mzunguko wa hewa, hewa nyingine inatoka mahali tusiko kujua, lakini hiyo hewa inaingia inakuja kuusafisha ulimwengu. Hewa chafu iliyoutawala ulimwengu inatoka, lakini hewa safi inayotufanya tuishi inazidi kutawala, inazidi kusafisha, kwa sababu kama hewa chafu ingetawala ulimwengu, basi hakuna mwanadamu ambaye angeishi, hakuna mwanadamu ambaye mfumo wa kupumua kwake angekuwa salama. Lakini kwa sababu ya rehema na neema ya Mungu mwenyewe, ameamua mwenyewe, Mungu ameamua awe anasafisha kila wakati hii hewa, ili tuwe tunavuta kila wakati hewa safi. Hata kama kuna miji ambayo imejaa watu, hata kama kuna miji ambayo ni kazi kupata hewa safi, lakini bado pale pana mkono wa Mungu, pana mkono wa Mungu, pana mkono wa Mungu pale. Pana mkono wa Mungu ambao na neema ya Mungu ambayo inakuwa ikitupulizia hewa yake inayotufanya sisi tusife, sisi tusife. Sasa katika uumbaji wa Mungu, Mungu aliumba mapafu. Mungu aliumba mapafu ili haya mapafu yawe kila wakati yanavuta hewa safi. Kitendo cha haya mapafu kukosa hewa safi na kuanza kuvuta hewa chafu, lazima haya mapafu yaingie kwenye athari, lazima yaathirike. Lazima yaathirike. Kama hautaathirika kwa homa ya mapafu, basi utaathirika kwa mafua na matatizo mengine. Ila kiujumla ni kwamba mwanadamu anahitaji kila wakati awe anavuta hewa safi, awe anavuta hewa safi. Kwa kama ni barakoa, mimi sijanyosha moja kwa moja kwamba watu wasivae barakoa, sijanyosha moja kwa moja kwamba watu wasivae barakoa, lakini nataka barakoa ambazo zivaliwe, basi ivaliwe barakoa ambayo mbele yake kutakuwa kama na chujio fulani itakayokuwa ikichuja hewa kirahisi, itakayokuwa ikichuja hewa kirahisi, itakuwa ni kama hujavaa barakoa, lakini ile chujio itakaa kwa namna fulani ambayo itakuwa ni kwa akili zaidi, lakini sio barakoa hizi ambazo zinazuia kabisa hewa safi kupenya kuingia ndani, yani ambazo unakuta unahema kwa shida mpaka unashindwa kuongea. Hizo barakoa hizo zitazalisha madhara makubwa kuliko hata wasiovaa barakoa.
Na niongee jambo hili kwamba watakaoathirika sana na homa ya mapafu ni wale ambao watakuwa wakizuia hewa chafu kutoka nje wala kuvuta hewa safi kutoka nje. Yaani watakao kuwa wakizuia hewa zao chafu kuzitoa. Yaani hiyo hiyo hewa unaivuta, hiyo hiyo unaitoa, hiyo unaivuta, unaitoa, unaivuta, lazima utaathirika. Kama si utakuwa na homa ya mapafu, basi ujue utakuwa na mafua, ujue utakuwa na kikohozi kwa sababu ya kukosa hewa safi. Ninachopambania hapa, mwanadamu usijizuie hewa, usijizuie hewa. Kuna wakati nikiwa namaliza niseme kuna mahali nilipita niliwakuta watu wako kwenye duka lao wamevaa barakoa zao. Wale watu niliwaambia kwamba ndugu zangu, hivyo mlivyovaa barakoa ni hatari zaidi kuliko msingevaa barakoa, kwa sababu kitendo cha mtu kuvuta hewa ambayo umeshaitumia kinaenda kuathiri mapafu. Ni heri ambaye havai barakoa, ni heri kabisa mtu ambaye havai barakoa kuliko hii ya kuvaa barakoa. Ukivaa barakoa hiyo lazima tu utaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli madaktari wetu wamesomea utaalamu wa afya na vitu kama hivyo, lakini utaalamu wa Mungu na utaalamu wa Biblia, utaalamu wa hekima itokanayo na Mungu viko juu ya utaalamu wa madaktari yote, kwa sababu hili tatizo na hii shida iko wazi kabisa kwamba mwanadamu anahitaji hewa safi. Mwanadamu anahitaji hewa safi. Na niseme tu jambo hili kwamba madaktari wahimize tu sana watu kumcha Mungu na kuvaa barakoa ambazo mbele ya barakoa kule kuna kama chujio yenye matundu makubwa ambayo itakuwa haizuii hewa chafu, haizuii hewa chafu kutoka nje, lakini pia haizuii hewa safi kuingia ndani, ili hao watu wazidi kuwa salama. Tusije tukajua korona inaambukia, lakini kumbe watu wenyewe ndo wanaozalisha korona. Watu wenyewe ndo wanaozalisha korona. Ni kweli panahitaji elimu pana, lakini hii elimu ya kutaka mapafu ya mwanadamu yawe yanavuta kitu safi ni elimu ambayo ingezingatiwa sana, kwa sababu hii elimu ni msaada sana, ni msaada sana. Kuna ndugu yangu mmoja alivaa barakoa, mara ghafla alipotoa tu ile barakoa akajikuta ana mafua tayari. Yani mafua yakamuingia kwa sababu kavaa tu barakoa ile, kavaa tu barakoa. Yani pona pona yake ilikuwa ni kuitoa ile barakoa na kutoivaa tena. Manake ni kwamba angeendelea kuvaa ile barakoa, mafua angeendelea kumtesa. Lakini pia hizi barakoa ndio chanzo cha mafua, kwa sababu hii hewa chafu, yani hewa hiyo chafu unayoitoa na kuivuta, hiyo inaenda kuathiri mfumo mzima wa mapafu, lakini pia na mifumo mingine ambayo Mungu aliweka ndani. Utajikuta tu kwa kuvaa barakoa basi vihoma mbalimbali vitakuwa vikikutembelea, mara unakuta kichwa, kwa sababu hewa safi ina kazi kubwa sana mwilini. Ndio maana hata kwenye ndege huwa wanakuwa na mitungi ya oxygen. Kwenye ndege kwa nini wasio na mitungi tu ya hewa yoyote? Kwa nini wawe na mitungi ya oxygen? Maana yake ni kwamba mwanadamu anahitaji avute hewa ambayo ni oxygen, sio carbon dioxide. Yaani anatakiwa avute hewa ambayo ni hewa safi, ni hewa safi, ni hewa safi. Kwa sababu hewa safi ndo ndani ya hewa safi ndimo mlimo na uzima, ndani ya hewa safi ndimo mlimo na mwanadamu kuwa salama. Hewa safi, yani mwanadamu mapafu yake anahitaji hewa safi. Napigia kelele hizi barakoa ambazo unashindwa kupumua, yani unavaa barakoa hadi unashindwa kupumua, hizo zitakuathiri, zitakuathiri. Kama ni barakoa basi tafuta tu barakoa yenye matundu mbele, matundu makubwa makubwa ambayo yatakuwa hayazui hewa kutoka nje, lakini pia yatakuwa hayazui hewa kuingia ndani. Yani uzima, unajua kuwa mzima ni kanuni, kuwa mzima ni kanuni, kuwa mzima ni kanuni, ni kanuni. Na kadiri utakavyomcha Mungu sana ndivyo utakavyozidi kupata maarifa ya uenendeje ili uzidi kuwa mzima. La mwisho tu ni kwamba zizingatiwe sana hizi barakoa, Zizingatiwe sana, kwa sababu hizi ndizo zinazozalisha korona. Yaani hata kama hazijatoka kwa wazungu, hata kama kuna barakoa ambazo hazijatoka kwa wazungu, bado kitendo cha kuvuta hewa chafu bado hatutakuwa salama, hatutakuwa salama, hatutakuwa salama, hatutakuwa salama. Yaani hewa chafu inaathiri, inaathiri, inaathiri. Nimalizie tu kwa haraka haraka, nimalizie kwa haraka haraka katika kitabu cha Mwanzo, nimalizie katika kitabu cha Mwanzo